Tunawakaribisha tena kwenye channel yetu ya KingoFarm. Sasa leo hii tumewaletea mbadala wa mlonge au majani ambayo yanafanya kazi kama unavyofanya kazi mlonge. Vitu vyote vilivyopo kwenye mlonge utavipata kwenye mmea huu. Tumekuwa tukipewa sana maswali mengi, mimi hapa nilipo sina mlonge. Kama tunavyojua mlonge sio maeneo yote unapatikana, sio rahisi kupatikana, ila kuna baadhi ya majani, kuna aina ya majani ambayo yanatumika kama ambavyo unatumika mlonge. Yanafanya kazi ile ile kama mlonge. Haya majani au maua wengi wamezoea kuyapanda kama maua maeneo mengi sana. Hata wewe ambaye ni mfugaji unatamani kutumia mlonge au unapenda kuyatumia majani haya, basi ningekushauri utafute na uyapande hata nyumbani kwako, kwa sababu yanasaidia sana. Yana kazi nyingi sana, yanafanya kazi nyingi sana kwa kuku kama kinga, tiba, lakini pia ni vitamini nzuri sana kwa kuku, ni ina madini ya kutosha ambayo yatamfanya kuku wako aweze kuwa na afya njema kabisa. Sasa majani haya, nadhani kila maeneo yana majina yake. Kuna maeneo mengine wanapanda kama maua, yanajulikana tu kama ni maua, lakini kuna wengine huenda wakawa wanalijua jina lake la Kiswahili sanifu. Kwa upande wangu mimi sijawahi jua jina la Kiswahili sanifu. Kwa Kiingereza yanaitwa miracle plant. Hiyo ni lugha ya Kiingereza nadhani ni miracle plant. Kwa hiyo ukiyaona nadhani utajua yanaitwaje au utayajua kupitia hizo picha za hapo ambazo unaziona zinatembea kwenye video, ziangalie utajua yanaitwaje. Kwa hiyo haya majani ni jamii ya mlonge. Kama ambavyo unaweza kuutumia mlonge, hata majani haya ungeweza kuyatumia hivyo hivyo kwa kuku wako. Nisikilize mpaka mwisho ili uweze kujua yana umuhimu gani, lakini pia yanatumikaje. Kwanza kabisa tuangalie faida na umuhimu wa kutumia haya majani ambayo nimesema yanafanana kabisa na majani ya mlonge, ambao kwa Kiingereza tumesema ni miracle plant. Kwanza kabisa inaongeza ukuaji wa kuku wako, unawafanya kuku wako waweze kukua vizuri, wawe na afya bora. Lakini kitu cha pili, inaimarisha kinga za mwili wa kuku kwa kiwango kikubwa sana, au inaongeza kinga za mwili wa kuku. Inasaidia sana katika kubusti kinga za mwili wa kuku. Lakini kitu kingine huwa inapunguza cholesterol ambalo zinapatikana kwenye mayai. Kiwango kile cha cholesterol kwenye mayai, basi mmea huu una uwezo mkubwa sana wa kuweza kupunguza. Lakini kitu kingine inafanya kile kiini cha yai kiweze kuwa ni cha njano kwa wale kuku ambao wanataga, kuku aina zote. Ukiona una changamoto kuku wako wanataga mayai ambayo hayana kiini cha njano, basi unaweza ukatumia mmea huu. Lakini pia mmea huu unasaidia sana kukinga coccidiosis. Coccidiosis ni ule muharo wa damu. Kama huwa unasumbuliwa na hii changamoto ya coccidiosis kwa kuku wako, hasa hasa kwa broiler huwa wanapatwa sana na hii changamoto ya coccidiosis, au kipindi hiki cha mvua kuku mara nyingi sana huwa wanasumbuliwa na hii coccidiosis. Kwa kama kuku wako huwa wanasumbuliwa na hii coccidiosis au unataka tu wewe mwenyewe uwakinge, basi jitahidi sana kutumia huu mmea kwa ajili ya kukinga hiyo coccidiosis kwa kuku wako. Hasa hasa hiki kipindi cha mvua jamani, tafuta huu mmea, pendelea sana kutumia huu mmea ili uweze kukinga huu ugonjwa wa coccidiosis, kwa sababu ni ugonjwa ambao unatokea sana hii misimu ya mvua. Na ugonjwa huu una athari nyingi kama tunavyojua, kuku watapungua uzito, hawatakuwa vizuri. Kwa hiyo wahi mapema wakinge na huu ugonjwa kwa kutumia huu mmea kama hauna mlonge. Lakini pia huu mmea una lishe mbalimbali au virutubisho mbalimbali. Una kiwango kikubwa cha protini, lakini pia cha vitamini nyingi tu, lakini pia una kiwango kikubwa sana cha mafuta. Unasaidia sana kuongeza mafuta. Kitu kingine pia unaongeza nyuzi lishe kwenye chakula kile, kama unasaga alafu unawapa, basi huu mmea una kiwango kikubwa sana cha fibers au nyuzi lishe ambazo zinawasaidia sana kwenye mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia huu mmea unakinga ugonjwa wa mafua kwa kuku wako. Ukiwa unautumia kwa kuku wako utakinga magonjwa ya bakteria, utakinga magonjwa ya virusi. Magonjwa ya bakteria ni kama hiyo coccidiosis, lakini pia magonjwa ya miharo mingine, lakini pia kitu kingine utakinga magonjwa mbalimbali ya virusi. Ndio maana nasema huu mmea jitahidi sana utumie kipindi hiki cha mvua, jitahidi sana kuutumia kama kinga ili uepukane na changamoto mbalimbali. Hiki kipindi cha mvua kuku huwa wanakumbwa na changamoto nyingi sana za magonjwa ya bakteria pamoja na magonjwa ya virusi. Kwa hiyo tumia hii Miracle Plant kwa ajili ya kuwakinga. Ukitumia utapata faida kama ambazo nimekutajia hapo, lakini namna ya kutumia, fuatana nami mpaka mwisho ili ujue utatumiaje mmea huu wa Miracle Plant ili uweze kukupa matokeo mazuri na uweze kuufurahia kwenye ufugaji wako.
Pia nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 ndipo uweze kuunganishwa na kundi la mafunzo ya ufugaji. Ukilipia 5,000 utapata mafunzo kwa muda wa miezi miwili. Tunaamini utaimarika kiufugaji, kuna kitu utaongeza, utajifunza vitu vingi sana. Ada ni shilingi 5,000 tu. Kama una maswali, una changamoto, basi hakikisha unailipia hiyo shilingi 5,000, unaunganishwa kwenye kundi la WhatsApp ndipo uweze kupata hizo huduma. Pia sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji. Kitabu hiki kina miongozo yote ya ufugaji, kitakuelekeza namna ambavyo unatakiwa umuhudumie kuku katika huduma mbalimbali ambazo ni za msingi, ili aweze kuwa na afya bora, ili aweze kukua vizuri, lakini pia aweze kukupa matokeo mazuri. Kitabu hiki jamani ni kizuri, kina formula nyingi za chakula ambazo zitakupa matokeo mazuri kwa wewe muhanga wa kuchanganya chakula. Unakuwa umekuwa ukichanganya chakula lakini matokeo sio mazuri, au unataka kuku wako watage sana. Kama una kuku wa kienyeji, ningekushauri utumie formula iliyopo kwenye kitabu kwa sababu itakushangaza kuliko ulivyowahi kudhani. Formula hii ukitumia kwa kuku wa kienyeji huwa wanataga mayai 30 mpaka 40. Ukitumia kwa kuku chotara huwa wanataga sana, yani wanataga mpaka wewe mwenyewe utafurahi. Kwa hiyo ni formula nzuri kabisa, utaipata kwenye kitabu cha safari ya ufugaji. Pia tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kina tiba zote za asili za kuku, kinga zote za asili za kuku, pamoja na vitamini za asili za kuku. Ukiwa na hiki kitabu utajua namna ya kuweza kuziandaa, kuzitengeneza, lakini pia ratiba nzuri ya kuwapa kuku wako ili uweze kupata matokeo mazuri kabisa. Kwa wewe mdau wa kutumia vitu mbalimbali vya asili au tiba za asili au kinga za asili, au kwa wewe ambaye unahitaji kupunguza gharama za kununua madawa ya dukani kwa 100%, kitabu hiki cha tiba za asili za kuku kitakufaa, kitakusaidia usiwe na changamoto mbalimbali za magonjwa na ufuge vizuri kabisa na kuku wako waweze kuwa na afya bora pasipo kutumia gharama yoyote, na kama utaitumia basi itakuwa ni gharama ndogo sana ukilinganisha na dawa za dukani. Hivi vitabu ni soft copy, ukihitaji utatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kwenye email. Gharama ya hivi vitabu ni shilingi 10,000 kwa kila kitabu. Ukihitaji vyote ni 20,000, kimoja ni shilingi 10,000. Ni vitabu vizuri sana. Kwa wewe mfugaji mwenye changamoto, ningekushauri uvipate hivi vitabu, utakuja kunishukuru. Lakini pia sisi KingoFarm tumekuja na formula ya kumkuza au kumnenepesha jogoo kwa muda mfupi. Ndani ya mwezi mmoja jogoo wako atakuwa mkubwa na ameshaingia sokoni. Sio jogoo tu, hata kama una kuku aliyedumaa, hii formula inamfaa sana na inampa matokeo makubwa sana. Hii formula ni shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo unataka kumuuza kuku wako msimu huu wa sikukuu, tutafute tukutumia hiyo formula ukilipia shilingi 5,000 na umnenepeshe jogoo wako na umuuze ili aweze kukupa faida kubwa. Kama una uhitaji wa huduma hizo, chukua namba kwenye video utupigie simu au ututumie ujumbe. Sasa tukimalizia na somo letu la leo, namna ya kuandaa ili uweze kuwapa kuku wako hii Miracle Plant au kwa jina ambalo wewe unalijua. Hapa sasa unaweza utaandaa majani yako matatu, utayachuma, utayaosha vizuri kabisa. Ukishayachuma haya majani matatu, utayatwanga, unaweza ukayatwanga kwenye kinu au ukayablend kwenye blender. Haya majani matatu huwa yanaingia kwenye maji lita 4. Ya blend vizuri au yatwange kwenye kinu, weka kwenye maji lita 4, koroga vizuri, tumia kwa muda wa siku 3 mpaka 5. Utayaona matokeo makubwa sana. Kwa hizo siku zote utaona matokeo ni makubwa, matokeo ni mazuri, kuku wamechangamka, wanakula vizuri, wanaenjoy kabisa. Lakini pia namna nyingine ni chai yake, utachemsha haya majani. Hivyo hivyo utachukua majani yako matatu, utayachemsha kwenye maji lita 4 kwa muda wa dakika 30, yatachemka vizuri kabisa, kisha utawapa ile chai yake, watakunywa, pia utapata matokeo mazuri. Asanteni sana. Kama una uhitaji wa huduma zetu, huduma ya kujiunga na kundi la mafunzo ni 5,000, vitabu viwili, kila kitabu ni 10,000 10,000, formula ya jogoo ni shilingi 5,000. Chukua namba kwenye video na ututafute. Asanteni sana, tunawapenda.